Bwana, niko na shabiki wa Simba Sports Club anajiita yeye Semaji Lijalo.
Ya, semaji lijalo.
Simba Sports Club mmetambulisha mchezaji Salehe Karakaba kutokea pale JKU Zanzibar.
Ndio.
Kwanza mambo vipi bwana?
Safi safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Usajili wa Simba ndo mmeanza sasa.
Sisi tumeanza na tumeanza kutambulisha vyuma. Vyuma vyenyewe, sio vyuma chakavu, vyuma vyenyewe, vyuma vya maana.
Unaposema vyuma chakavu, kuna watu wanasajili vyuma chakavu?
Wanasajili vyuma kwa sababu kama yani kitu chakavu, kitu ambacho umekitumia wewe, umekiacha na mwingine anakitumia ndio kitu chakavu hiko. Ya, sisi tunachukua vitu vipya bwana. Ndio kama hivyo. Leo tumeshusha mtu kama umemuona. Ya. Ya.
Kijana ana asisti 7 msimu uliopita lakini goli 8.
Goli nane.
Unadhani ana mchango wowote kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yule mtaalamu kwanza.
Naam.
Ya, yani katika ukimtoa Faisal katika wachezaji wa Zanzibar, anayefuata ni yeye.
Naam.
Umeona? Kwa sababu ukimtoa Faisal anayefuata ni yeye.
Ukimtoa Fei Toto.
Sisi Simba sisi tumesajili mchezaji. Sisi hatujasajili mchezaji kwa miemko. Sisi hatusajili vyuma chakavu. Sasa wenzetu wao wenyewe wanasajili kwa miemko, wanasajili vyuma chakavu, lakini sisi tunasajili wachezaji wapya, wachezaji new, wachezaji wazuri, wachezaji vijana wadogo, wachezaji wa kazi. Ya, kama huyu Salehe Karakaba. Ya.
Wanasema mara baada ya Fei Toto kutoka Zanzibar anafuata yeye.
Ni yeye.
Vipi Shekani?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Wanasema pia mlimuhitaji bwana.
Hatujawahi kumtaka Simba. Simba yani hakuna timu ambayo inaweza ikagombania mchezaji na Simba alafu hiyo timu nyingine ikampata. Labda Simba hawajaamua tu kumpata huyo mchezaji. Na huyo Shehani wenyewe sisi Simba hatujamtaka. Ya.
Hamjamuhitaji?
Kuna interview moja alifanya, amesema mwenyewe ofa ilikuwa moja tu na hiyo timu ambayo wameenda huko kwa utopolo huko, lakini sisi Simba hatujawahi kumtaka yule mchezaji. Mchezaji tuliyomtaka ni huyu Salehe Karakaba, mtu wa mpira hapa na Mbagala Kamba yupo. Tumemchukua, tumemtangaza. Yeah.
Usajili unaofuata unategemea nani?
I say hiyo ni hatari. Yaani Simba sasa hivi tumeamua kwa sababu vyuma ambavyo vitakuja kutambulishwa pale Simba, I say Afrika itasimama. Afrika itasimama.
Afrika.
Yaani kwanza wachezaji ambao tutakuja kuwatambulisha sisi, wachezaji ambao labda Mamelodi wanawataka, Wydad wanawataka, Kaizer Chiefs wanawataka, National Al Ahly wanawataka, na Simba tupo. Na Simba tumewapata. Mfano mzuri si umeona kwani Fabrice Ngoma alikuwa anatakiwa na timu ngapi kubwa Afrika? Fabrice Ngoma alikuwa anatakiwa na timu kubwa Afrika kuliko hata Simba yenyewe, lakini Simba tumempata. Ndio maana nakwambia Simba sisi tukimtaka mchezaji yoyote kutoka timu yoyote Afrika tunamchukua.
Hakuna wa kuwazuia.
Hakuna nani wa kutuzuia unavyoona wewe. Nani? Sisi ukiona mchezaji akasajiliwa labda sisi ndo tumuache chuma chakavu maana yake. Tumwache sisi ndo wenzetu wamsajili. Lakini sisi hatuwezi kugombania na mchezaji na timu nyingine afu sisi tukamkosa. Haijawahi kutokea. Na ukitaka kunikupa mifano wewe nitakupa hapa hapa.
Tupe.
Mfano kabisa Bernard Morrison. Bernard Morrison sisi tumemchukua pale kiubabe. Yes, Bernard Morrison hatujagombania na timu yote sisi. Sisi tumemchukua kiubabe. Yule mchezaji alikuwa timu fulani, sisi tumeweka hela na ukubwa wa timu tumemchukua. Fabrice Ngoma mchezaji wao namba 6 yao waliotakiwa wamtangaze tumemchukua sisi. Sasa nani mwingine
Ndio ile mlioiba na airport
Ya ila hatujamuiba, ile tumemteka. Unajua kuna kuiba na kuteka. Ile tumemteka, yani kuteka ni kuchukua kitu kibabe.
Wale Watanzania wanasema sasa ndo wamelipa sasa kwa Shekani.
Sasa Shani sio hawajalipa. Shani ni wa kwao, ni mchezaji wao, ni mchezaji wa type yao, sio wa type ya Simba Shani.
Kwao.
Kwani Shani aje kucheza Simba, aje kucheza robo finali kweli? Yule sio mchezaji kucheza robo finali, yule sio mchezaji wa CAF, yule mchezaji wa kushiriki tu mashindano mengine madogo madogo kama hayo basi. Ndio maana amechagua kwenda Yanga.
Jana Augustine Okrah ametambulishwa Young Africans. Umeona hiyo?
Ya, hiyo nimeiona.
Vipi usajili wao? Wamepata kitu pale.
Hamna, kawaida tu. Kawaida tu.
Ndo top scorer wa Ghana kwa sasa msimu huu.
Ni Ghana ndo vile vile. Sasa ndo maana nakwambia kwamba wenzetu wanachukua vyuma vya CAF. Kwani Okra si kaja Simba? Sema kuja Simba.
Naam.
Ya, amekuja Simba, amekutana na changamoto ya namba, amekaa benchi, ameshindwa, ameondoka kwao. Ameondoka kwao, wenzetu wameona bwana sijui hawana hela sasa hivi, sijui afanyaje fanyaje, ndio ameenda kumchukua.
Lakini ni top scorer, nakubaliana na mimi kwamba ni ana kiwango bora.
Ya, kwa ligi ya kwao. Kwa ligi ya kwao.
Kwa hapa Bongo?
Kwa hapa Bongo bado. Hawezi kuwa top scorer. Yaani si amekuja, utakuja kuniambia hamna kitu pale Okra. Ya, Okra mzuri ni yule aliyekuja Simba. Yule ndio alikuwa Okra. Lakini hakuna Okra, Okra jina.
Kwa sasa?
Hakuna kitu pale.
Nando.
Pale wamepigwa pale babangu, mimi nakwambia.
Yanga wamepigwa?
Wamepigwa tena, wamepigwa Pigo takatifu, pigo la kigaidi pale.
Lakini uliona utambulisho wake?
Nimeona utambulisho sio utambulisho wenyewe ueleweki eleweki, utambulisho mtu kafunduka kwenye mashuka, sijui kafanyaje fanyaje. Sio utambulisho wa kiajabu ajabu leo. Utambulisho yani wa uelewe, yani utambulisho ueleweki, utambulisho wa uganga, utambulisho sijui wa ushiriki. Haya ni Yanga haki ya Mungu walai. Da, yani Yanga mimi nasikitikia sana.
Unawasitikia?
Sana sana. Kwa hiyo ngoja, wenyewe wamekaa chini na maskauti wao, wametafuta wachezaji ndio wakaona waende kumsajili Okra. Wameshindwa kumsajili wachezaji wote wazuri, waende kumsajili Okra. Uone, kwanza hawana hela. Alafu Okra hakuna kiwango. Yeah. Sasa Okra mchezaji gani? Mchezaji mzuri anakuja Yanga. Wewe niambie mchezaji gani mzuri anakuja Yanga? Yupo Yanga pale mchezaji mzuri ambaye Simba amemtaka, labda Wydad amemtaka wamemkosa, Mamelodi wamemtaka wamemkosa, sijui nani, sijui Raja Casablanca wamemtaka wamemkosa, Yanga amempata yupi niambie?
Wanasema Aziz Ki pia aliwapiga bao.
Mimi Aziz Ki sisi sio kwamba walitupiga bao. Aziz Ki alikuwa anataka hela nyingi. Kiwango cha Aziz Ki na hela alizokuwa anataka vilikuwa viendani. Sawa bwana, yeye alikuwa anatoka hela nyingi, kwa hiyo hela alizokuwa anataka na kiwango chake vilikuwa viendani. Na ndio maana sisi tumebwana, wewe hela unayotaka na kiwango chako tofauti. Sisi ndo tukamwacha. Sisi tuliachana na sisi Aziz Ki chaguo lake la kwanza lilikuwa Simba Sports, wana Lunyasi. Umeona? Wenzetu wakaona hapa hapa tunatembelea kiki. Ndo akampa hela kibao, hela nyingi. Wenyewe wamemsajili lakini wakaanza kumtukana msimu uliopita. Msimu huu Aziz Ki yenyewe wamemtengenezea mazingira tu. Akabwi. Yaani kwa mfano Yanga leo akicheza na Mtibwa. Wana bwana mabeki wa Mtibwa Azizi msimkabe bwana. Mwacheni kidogo atambe pale aonekane tumemsajili. Yaani amerudi katika fomu. Mara kwanza Faisal alikuwa anamloga, Faisal alikuwa anamloga, Faisal kaondoka, huyu anafanya mambo yake sasa hivi. Azizi wewe ndo kidogo anacheza cheza kwa sababu yani wanamwachia mipango ile, unajua mchezaji wa mipango Azizi.
Bana, wanasema wanawatamani Mapinduzi Cup. Jana akashinda goli 5. Umeona ile?
Bwana, unakumbuka ile tano za mchongo? Tano za mchongo, kumbuka walizotufunga zile. Zile zinarudi mara tatu, mara mbili yake. Mimi nakwambia leo tupo hapa. Leo tarehe 1 zinarudi mara mbili yake zile. Zile goli nilikwambia goli zile zilikuwa za mchongo, sio goli halali. Mimi nakwambia Simba kufunga goli 5. Simba itacheza na National Al Ahly. Amkazie. Simba acheze sijui na Wydad. Amkazie. Simba sijui acheze sijui na timu gani kubwa. Amkazie. Simba acheze na Sevilla. Amkazie. Yanga je kufunga goli 5. Pale kuna namna ilifanyika. Nakwambia tena kuna namna ilifanyika. Zile goli 5 sio za kawaida zile.
Kwa hiyo na nyinyi mnawatamani Mapinduzi?
Bwana, tunalipa zile goli. Kwanza Mapinduzi anakula goli, yani mara mbili ya goli zile. Tukikutana katika ligi anafungwa tena mara mbili ya goli zile. Mimi sina nakwambia.
Mwana.
Kwani ngoja, mwaka 2012 tumefunga goli ngapi?
Mnafunga 5.
Goli 5. Sio 5 bila, sio 5-1, 5 bila. Haya, mwaka 70 na ngapi tumefunga goli 6. Tukaja tena tukafunga goli 4. Goli ngapi?
Azam Federation 4-1.
4-1. Karibia goli 10 na hizo tumewafunga. Sasa wao wametufunga goli 5 tu basi. Tena hizo 5 zao wametufunga 5 za mchongo, 5 za mganga, 5 za kupuliza puliza.
Kwa nini unasema kila Yanga akishinda goli 5 unasema za mchongo?
Aina ya magoli wanayofunga. Wasi mtampira mjomba. Hebu wewe ile mechi ulimwona Inonga Baka alivyokuwa anacheza? Ulimwona sijui Chama alivyokuwa anacheza? Ulimwona Kanu, yani sio waji wa sisi. Tu wale jamaa ndo uzuri wao umerudi, yani kiwango viwango yani refa alipopiga filimbi tu ya kumaliza mpira, wale jamaa kiwango chao ndo kimerudi, mpaka wenyewe wanashangaa. Manula mwenyewe alikuwa anasema pembeni, mimi nilikuwa sioni mipira. Yani ile mpira mimi nilikuwa naona ishavuka kwenye nyavu, watu wanashangilia, anashangaa mpira mpitaje pitaje. Alikuwa ni mipira Manula. Umeona? Inonga mwenyewe akwambia alikuwa mzito kama kabeba ndoo ya zege. Ushasikia mtu anakimbia kama kabeba ndoo ya zege. Inonga. Yaani anakimbia anaona mpira anakuta uone, mpira anakuta ule pale lakini mpaka goli.
Kwa hiyo safari hii mnawataka Mapinduzi.
Bwana nimekwambiaje? Mapinduzi Cup wakiingia kwanza wenyewe wanajua. Hawatamani kukutana na sisi. Zile zinarudi mara mbili. Katika ligi tukikutana NBC tunawapiga tena, tunarudisha. Tukikutana tena Azam Federation tunawapiga tena. Ikitokea bahati wao wameingia labda robo finali wamekutana na sisi, tunawapiga tena. Najua hawezi kuingia robo finali. Ila ikitokea bahati
Hawezi kuingia kwa performance ya jana hiyo.
hawezi kuingia ile performance ya nani ya Mapinduzi Cup. Zanzibar kule sasa kuna timu gani Zanzibar? Zanzibar kwa kawaida tu wale, hamna timu Zanzibar.
Lakini ndio Mlandege nakumbuka alichukua kombe pia.
Ni la kwao. Lile kombe tuliachia ni la kwao. Sisi lile kombe sisi kwetu Somali. Kwa sababu ukilichukua Mapinduzi linakusaidia nini? Linakupeleka wapi?
Unapata milioni 100 bwana.
Sawa ni milioni 100 sasa hivi. Sasa hivi ndio wameweka milioni 100. Ndio maana hata timu nyingine za hiyo Afrika Mashariki na wapi huko wameingia tena. Licha ya zawadi Mapinduzi sio yani halina maana yoyote, ni kama bonanza tu.
Na ndio maana wenzetu walikuwa kipindi kile sisi tunachukua kombe mara 4 back to back, kwa sababu hawawezi kuchukua kombe mara 4 back to back. Sisi tunachukua kombe mara 4 back to back. Premier League tunachukua na Azam Federation tena. Sawa, tumechukua na Ngao tena. Mwaka huu ndani ya miaka 4 yote tumechukua sisi. Wao hawawezi kufanya hivyo. Kwa sababu rekodi zetu tushavunja sisi msimu huu. Sisi ndio tumelichukua na kombe la Zanzibar tunalichukua tena sisi. Umeona?
Msimu huu.
Lakini sisi tukichukua kombe la Zanzibar, tukichukua na Azam Federation, tukichukua na NBC Premier League, hiyo sio treble kwetu. Kwa sababu wao walika treble wao walika Azam Federation, walika Ngao ya Jamii na kombe.
Kwani bado na treble nitakayoaje?
Treble makombe makubwa, makombe yanayofahamika na shirikisho la mpira. La bara husika, hilo ndio treble. Sasa wewe uniambie sijui Mapinduzi na ya tunachukua Champions League.
Ina maana uchukue Champions League, uchukue.
Sawa, tunachukua labda na NBC, tunachukua na Azam Federation.
Hapo ndio treble.
Ya, hiyo ndio treble. Uone kwa hapana, haiwezekani.
Mapinduzi.
Mapinduzi analijua nani? Mapinduzi si kombe tu, watu wameamua tu, wamekaa chini, wamelianzia tuanzisheni kombe la Mapinduzi. Kama hapa Tanzania bara naye ikitokea tu kombe tuliite labda sijui labda la jina lolote kiongozi. Tuanzishe ligi, timu zishiriki kwa ajili ya heshima tu. Ndio kama Mapinduzi. Yeah.
Kwa hiyo Simba safari hii mnalitaka kombe la Mapinduzi.
Yaani tunachukua vikombe vyote Tanzania bara na visiwani. Yeah.
Bado na matumaini na ligi kuu?
Matumaini yapo. Unajua ile mechi tutoka 2-2. Ile mechi tutoka 2-2. Mechi ile unajua watu waliongea sana, oh, mfumo wa Benchikha sijui. Kwanza Benchikha hataki kutolewa kasoro. Cha kwanza kabisa. Yule ni kocha mkubwa Afrika, hataki kutolewa kasoro. Na alichokifanya Benchikha kawapa nafasi wachezaji wengine ambao walikuwa hawachezi. Sasa na wale wachezaji wameshindwa kuonyesha, ameshaona sasa. Hapa kuna lawama hapa. Toa wachezaji ambao hawezi kusaidia timu, waende kwenye timu nyingine ndogo ndogo. Eka vyuma, vyuma ndo kama hivyo. Salehe Karabaka huyu hapo. Watu wamevunja mkataba milioni 35 bro, milioni 35 sela ndogo. Wenzetu wamemsajili mchezaji kwa milioni 8, si milioni 9. Umeona? Sisi milioni 30 tumevunja na 5 tumevunja mkataba na tunamlipa hela nyingi tu. Na sio huyo, tumevunja mkataba mpaka wadogo wa Mtibwa.
Chasambi.
Chasambi.
Hamna mchezo.
Hatutaki masiala, sisi hatutaki masiala. Kwanza wenyewe wanatuogopa. Yaani wenyewe kwa sababu kuna wachezaji wao wenyewe wanataka kuja Simba sema. Huo kuna wachezaji wao wenyewe kule kule wanataka kuja Simba za ndani kabisa. Disha dogo wanataka kuja Simba basi tu. Siku kuna wachezaji wapo kwa mkopo au nikutajie kabisa. Mimi na kama mambo hadharani, Maxi Mpia Nzengeli. Yeye mwenyewe mkopo miezi 6. Mkopo miezi 6 na hii umeisha. Anataka kuja Simba. Asajiliwe. Hataki kuandika pale, anataka kuja Simba, anataka kucheza mashindano makubwa bro. Anataka kucheza kombe la dunia la vilabu. Yeah.
FIFA Club World Cup.
Yep. Unafikiri vipi? Hataki kucheza timu kubwa yule Max Nzengeli? Pale anapata pata tu shida tu, anafanya fanya jaje pale kwanza apewe vitu. Yaani Max Nzengeli hapa hapa anacheza sijui nani Fabrice Ngoma ile pa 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 huku Esomba Onana. Nyuma kuna Chemaloni pale ino bwana Simba hii. Unajua Simba, wachezaji wa Simba kwanza ukiwataja, yao mwenyewe kwanza mwili unachangamka.
Bado na imani na timu yako.
Yaani we imani ipo tena kubwa sana mimi nakwambia. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Safi.